Mtazamaji, katika kapu letu la biashara, chama cha akiba na mikopo cha Harambee kimezindua huduma ya kutoa kadi za ATM hapo hapo ili kuimarisha shughuli zake za kifedha ambazo zimeathiriwa na kanuni zilizowekwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya COVID-19. Mwenyekiti wa chama hicho Macloud Malonza amesema kadi hizo za ATM zitatolewa kwenye matawi yote ya chama hicho kote nchini kama sehemu ya mkakati wa kuboresha shughuli za chama hicho na kukabiliana na athari zinazotokana na chamko la COVID-19. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Taasisi za kifedha humu nchini zimeshuhudia kupungua kwa shughuli za kifedha baada ya wateja kuafiki kanuni za kutotangamana hadharani kwa kutotembelea kumbi za benki. Taasisi za kifedha pamoja na serikali zimekuwa zikishinikiza matumizi ya mbinu mbadala za kutekeleza shughuli za kifedha kama vile matumizi ya teknolojia, huduma za kielektroniki na huduma za ATM. Hatua hii imechagiza chama cha akiba na mikopo cha Harambee kuzindua huduma ya utoaji kadi za ATM hapo kwa hapo badala ya kusubiri kadi hizo kwa muda wa siku 14.
In partnership with the Cooperative Bank to enable us to print cards for our members. So members will just be getting to one of our branches, and within 5 seconds their cards will be ready and they are able to transact.
Wakati huo huo, janga la COVID-19 limelazimu watengenezaji bidhaa kubadili mbinu za kutafuta masoko ya bidhaa zao na badala yake kuangazia utunzi wa akiba na kudumisha wafanyikazi. Afisa mkuu mtendaji wa chama cha watengenezaji bidhaa humu nchini, Phyllis Wakiaga, amesema watengenezaji bidhaa wanakumbatia matumizi ya teknolojia na kutafuta fursa nyingine za kibiashara ili kujinusuru.
One of the things that is critical is how innovative and responsive different manufacturing players are during this crisis. And when we carried out the survey, there's a shift in the priorities of the sector.
Hatimaye hospitali 54 za umma kesho zitanufaika kutokana na vifaa vya kinga vya thamani ya shilingi milioni 223 kutoka kwa hazina ya dharura ya kukabiliana na athari za janga la COVID-19.
We have agreed we'll use the medical staff themselves. So the 7 associations in every hospital have nominated one person.